Bwana, kila mtu anafanya kazi kwa mategemeo kwamba ipo siku moja mafanikio yanaweza kumtoa kwa namna moja ama nyingine, na pia jitihada nyingi ambazo anaziwekeza katika kazi hiyo, basi anaweza kupata mafanikio. Umeona? Sasa mimi nakusogezea hii hapa ambayo maybe itakuwa ndio kwanza kuipata kwetu na pia kuipata katika Instagram ya Harmonize. Mmoja ya wasanii ambao wanamiliki nyumba kubwa na kali nje ya Tanzania ni Harmonize. Harmonize right now bwana amenunua nyumba ya kifahari maeneo ya South Africa katika jiji la Pretoria. Amenunua nyumba hiyo, nyumba yenye vyumba saba, mabafu ya kuogea manne na parking mbili, ina swimming pool na ina uwanja wa basketball ndani. Umeona, na pia kwa nyuma bwana kuna gym ambayo ndio inafanywa marekebisho right now. Harmonize ameingia katika list ya wasanii ambao wanamiliki nyumba nje ya nchi, ikiwemo wa kwanza alikuwa ni AY, wa pili ni Diamond Platnumz, wa tatu bwana ni yeye sasa bwana Rajab, Harmonize mwenyewe, CEO wa Konde Boy, CEO wa Konde Gang Music Worldwide. Umeona sasa mafanikio bwana ni kitu ambacho Harmonize anacho right now. Ukiangalia pia juzi kati ameingiza ndinga mbili za kifahari yenye thamani ya milioni 250 kila moja. Umeona hapo utaona jinsi gani Harmonize bwana anazidi kutukimbiza katika mafanikio ya mziki kwa namna moja ama nyingine. Sisi kama mashabiki zake bwana tunasema blessing sana, tunamwombea shout out zote, tunamwombea kila la heri katika kupambana kwake, ili bwana tuzidi kuwa na mafanikio katika kila jambo analolifanya. Nikwambie kitu kimoja bwana, usiache kuminya alama kengele, usiache kuminya neno subscribe, ili kila mmoja aendelee kubaki na sisi.